Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na kitabu sharh kitabu sifatu salati nabii min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha, sharh fadilatu Sheikh ad-Doktor Muhammad bin Umar bin Salim Bazmul. Tukaendelea na maudhua katika kitabu kama hiki, sifatu salati nabii, namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa kiswali, na tulikuwa tunaendelea hadith ambayo ni hadithi ya Humaid As-Sa'di ambaye kwamba ni miongoni mwa sahaba wa 10 ambao waliosikia hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na miongoni mwao akiwa ni Abu Qatada radhiallahu anhu. Na tukaendelea hadithi kama hii, wa fi riwayati inda Abi Daud nahwa hadha qala, na katika riwaya nyingine iliyopokewa na Abu Daud yenye maana inayokaribiana na hii amesema, ambao nyuma alikuwa tukielezea riwaya yenyewe wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, yule ambaye ameinuka kutoka kusujudu, kutoka kurukuu, ashainuka sasa anaenda chini. Wakati ameenda kusujudu sasa, katika kule kukaa, tukawasema ule mguu wake wa kulia atauinua, alafu mguu wake wa kushoto ataukalia. Na vile vile tukasoma wayaftahu asabi'a rijlaihi idha sajada wa yasjudu, na anaposujudu huzielekeza vile vidole vyake vya miguu upande wa kibla, kisha anasujudu. Tayib. Sasa riwaya hii, wa fi riwayati hii riwaya Abu Daud anasema fa idha sajada wada'a yadayhi, Muislamu anapokwenda kusujudu huweka mikono yake chini, ghaira muftarishin, bila kuilaza kabisa ardhini kama vile mbwa anavyofanya. Yani anaposujudu hufai kuweka hivi mikono kama tulivyoonyesha. Wala qabidhihima, wala bila kuikunja, yani kuibana kwenye mwili. Na tukaonyesha mfano Muislamu anaposujudu hafai kuweka hivi mikono, wala qabidhihima, yani hivi mikono yake ikawa inashikana na pawa zake. Kisha akaendelea akasema wastiqbal bi adrafi asabi'ihi alqibla, na zile ncha za vidole vyake huzielekeza upande wa kibla. Wa fi riwayati inda Abi Daud qala, na katika riwaya nyingine vile vile Abi Daud amesema wa idha sajada faraja baina fakhidhaihi, anaposujudu vile vile Mtume swalla salam alikuwa akitenganisha mapaja yake, ghaira hamili batnahu ala shay'in min fakhidhaihi, bila kulaza tumbo lake juu ya sehemu yoyote mapaja yake. Yani Mtume swalla salam anaposujudu alikuwa anasujudu hivi bila kusujudu hivi, yani tumbo lako likawa linashikilia mapaja, na bali Mtume alikuwa akiachanisha. Thumma yaqul, kisha akitoka kusujudu alikuwa akisema Allahu akbar, wa yarfa'u ra'sahu, na huinua kichwa chake kutoka katika kusujudu, wa yathni rijlahu liyusra, na hukunja mguu wake wa kushoto, Fayaq'ud alaiha, kisha hukaa juu yake, yani hivi akitoka kusujudu anakaa hivi, mguu wa kushoto anaokalia, alafu mguu wa kulia anaosimamisha. Kisha hatta yarji'a kulla 'adhmin ila mawdi'ihi, mpaka kila mifupa, yani kila kiungo inarudi mahali pake, yani inatulia sasa. Wa fi riwayati inda Abi Daud qala fihi, na katika riwaya nyingine iliyopokelewa, kwa sababu hadithi imepokewa riwaya tofauti tofauti, iliyopokewa na Abu Daud pia amesema thumma rafa'a ra'sahu yani min ar-ruku' faqala, kisha Mtume SAW sallam anainua kichwa chake, yani kutoka kurukuu, kisha anasema samia Allahu liman hamida Allahumma rabbana lakal hamd. Wa rafa'a yadayhi, kisha wakati anapoinua kutoka kurukuu Mtume SAW sallam alikuwa anainua mikono yake. Thumma qala, kisha anasema Allahu akbar. Fasajada, kisha nasujudu. Fantasaba ala kaffaihi wa rukbatayhi, kisha akiegemea juu ya viganja vyake viwili na magoti yake mawili. Wakati anaposujudu hili bapa lake linagusa chini na viganja vyake viwili na magoti yake mawili. Wa suduri qadamaihi wa huwa sajidun, na hapa mbele ya vidole vyake. Sawa. Mtume swalla salam alikuwa akifanya nini yakiwa wakati anaposujudu? Na ndio kisabu bapa, yani hizi zinaitwa adhau sab'a ambazo zinafaa ziguse chini, yani uso ya kwanza na hizi viganja viwili, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Naam, ndio kuna ulama wengine wanasema ni thamania, nane. Yani hii bapa uso bimaana bapa pamoja na hii pua inakuwa ni nane. Tayib. Thumma kabbara fajalasa, kisha anapotoka kusujudu anapiga takbir Allahu akbar. Fajalasa, akaketi. Fatawarraka wanasaba qaimata al-ukhra, akakaa kwa kikao cha tawarruk na akasimamisha mguu mwingine. Yani tawarruk, wajua kuna kikao kinaitwa tawarruk na iftirash. Tawarruk ni hivi kama kile kikao tunakaa katika atahiyatu ya mwisho. Hiki kikao hiki kinaitwa tawarruk, sawa. Kikao hiki kinaitwa iftirash. Thumma kabbara fasajada, kisha anapiga takbir akaketi. Thumma kabbara faqama, kisha akapiga takbir akasimama. Walam yatawarrak, wala hakuwa ni mwenye kukaa kikao cha tawarruk. Wa fi riwayati inda Abi Daud qala, na katika riwaya nyingine Abi Daud vile vile amesema fa idha qa'ada fi rak'ataini, Mtume swalla salam anapokaa baada ya raka mbili katika tashahudi ya kwanza, qa'ada ala batni qadamihi liyusra, alikuwa akikaa juu ya mguu wake wa kushoto. Wa nasaba liyumna, kisha akaunyanyua akausimamisha mguu wa kulia. Fa idha kana fi rabi'ati, lakini Mtume sallam anapokuwa katika rakaa ya nne, yani tashahudi ya mwisho, afdha biwarakihi liyusra ila al-ard, alikuwa Mtume sallam akiweka paja lake la kushoto chini, yani ili liguse ardhi. Wa akhraja qadamaihi min nahiyatin wahidatin, na akizitoa miguu yake yote miwili upande mmoja, kama vile tulivyoonyesha tawarruk. Naam, kile kikao cha mwisho hiko kinaitwa tawarruk, na kile kikao cha kwanza cha katika tahiyatu ya kwanza ambao pia unakaa vikao vyote inaitwa iftirash. Ndio kama tulivyosema, Muislamu ikiwa anaswali swala ya sunna raka mbili mbili, au anaswali raka moja ya witri, au mathalan swala za raka nne nne. Sasa ile tahiyatu ya kwanza, tashahudi ya kwanza, anafaa akae kikao cha iftirash. Hata salatul fajr ambapo tukiswali, Muislamu afaa ile tahiyatu akae katika kikao cha iftirash. Iftirash kikao hiki kama tulivyoonyesha.
Na ikiwa ni atahiyatu mathalan swala raka nne nne, kikao cha pili tashahud al-akhir utakaa hivi. Sasa basi, kwa kumalizia asema thumma yasna'u fil ukhra mithla dhalika, kisha hufanya hivyo katika rakaa inayofuata hivyo hivyo, raka ya kwanza, ya pili, ya tatu. Allah subhanahu wa ta'ala kitujalia, tutakuja kuanza ile raka ya tatu, Muislamu anafanya vipi. Kwa kumalizia, kuna masala, kuna hadithi zimekuja riwaya tofauti tofauti. Utakuta kama madhhab yetu ambayo tunafuata sana katika upande wa East Africa, madhhabu al-Imam Shafi'i rahimahullah, na vile vile madhhab al-Imam Ahmad, wamekwenda katika Muislamu anapokaa katika tahiyatu ya kwanza anakaa kikao cha iftirash, atahiyatu ya pili anakaa katika kikao cha atawarruk. Hii ni madhhab ya nani? Al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad rahimahullah. Kisha kuna kikao ambao kwamba wanakaa madhhab ya al-Imam Abu Hanifa rahimahullah. Imam Abu Hanifa rahimahullah, kikao chao wao huwa wanakaa kikao hiki cha iftirash, yani kikao chochote, ikiwa na tahiyatu ya kwanza, ikiwa na tahiyatu ya pili, wao wanakaa kile cha iftirash, ile ambao wanakaa tahiyatu ya kwanza, hata tahiyatu ya mwisho ni hivyo. Haya ni madhhabu Abu Hanifa. Yani swala zote ikiwa ni raka mbili mbili, ikiwa raka nne nne, ikiwa ni witri raka moja, wao wanakaa hivyo. Alafu madhhab al-Imam Malik rahimahullah, wao wanakaa kile kikao cha tawarruk, yani ikiwa ni raka mbili, ikiwa ni raka nne, sawa, tahiyatu ya kwanza, tahiyatu ya pili, utaona wao wanakaa hivyo. Sasa hadithi na kama vile alivyotaja al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah katika kitabu chake Nailul Awtar, na hata vile vile katika kitabu cha Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, kitabu cha Ibn Rushd rahimahullah, kwamba alqaulu rajih ni kwamba raka ya kwanza, raka mbili za mwanzo, tahiyatu ya kwanza, Muislamu atakaa kikao cha iftirash, na kikao cha pili Muislamu akae kikao cha atawarruk. Na Muislamu anaposwali swala za raka mbili mbili atakaa kikao cha iftirash, na hiyo ni qaulu rajih, wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.